Maandalizi ya uapisho wa Rais mteule William Ruto yanaendelea katika uwanja wa Kasarani hapa mjini Nairobi. Kwa mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu Hassan Mugambi ili atupashe zaidi. Hassan, hali ikoje ya matayarisho katika uwanja wa Kasarani?
Naam, shukran sana Swale. Hali iko sambamba kabisa hapa katika Kasarani, uga huu ambao shughuli hiyo ama hafla hiyo itakuwa inafanyika Jumanne ijayo, na kama unavyoona tu katika uga huu kwa sasa ni kwamba wanajeshi tayari wamekuwa wakifanya gwaride zile ambazo zitafanyika katika siku hiyo. Na tumeona wakiwa ni wenye kuchagua tu wanajeshi wenye umbo na mfano wa Rais Uhuru Kenyatta na vilevile kabisa mwenye umbo na mfano wa Rais mteule ama rais ambaye atakuwa anakuwa ni mwenye kuapishwa hiyo siku, William Ruto, na wameweza kuwa ni wenye kufanya gwaride ile ya mwigo kama jinsi mambo yatakavyokwenda katika siku hiyo ya Jumanne. Na ni shughuli ya kijeshi ambayo imetendeka hapa muda mchache tu uliopita, na bendi tayari limekuwa lenye kuondoka katika uga huu wa Kasarani. Wapo viongozi ambao wamekuwa hapa katika eneo hili ambao wapo katika kamati ile ya mpito na wamekuwa ni wenye kushughulikia swala hili, na yupo mbunge ambaye ni John Kiarie ambaye atakuwa tunazungumza naye wakati wote kutoka sasa, ambaye atakuwa anatueleza tu kile ambacho wameweza kuwa ni wenye kufanya ama kile ambacho wameweza kuwa ni kushuhudia katika uga huu wa Kasarani ambapo mambo haya yanaendelea kutendeka. Labda utueleze tu kama kamati tayari mmeona jinsi ambavyo mambo yanafanyika hapa na wanajeshi, na kama kwa lugha ya Kimombo wanasema ile to the military precision. Je, mnaridhika na jinsi mambo yanavyoendelea katika uga huu?
La kwanza shukran sana Bwana Hassan, na ni kweli haya ni matayarisho yanayotayarisha siku ya tarehe 13 ambayo itakuwa ni kuapishwa ama kula kiapo kwa rais mpya. Na ukweli usemwe ni kwamba kamati haijakuwa na mikutano mingi kwa sababu kama vile unavyojua Wakenya wengi walikuwa nasubiri matokeo ya mahakama ya upeo ambayo ilitoka jana, na leo kamati zimeweza kushikanishwa, kamati ambayo inafanya kazi kule Harambee House na kamati zile ambazo zimeteuliwa na rais mteule na naibu wa rais mteule zimeweza kupatana leo, na ndio kwa maana ukaona kwamba taarifa ilitoka kule kutoka kwa mwenyekiti wa kamati hii ambaye ni Bwana Joseph Kinyua, ambaye aliongea pale katika stairs za Harambee House, yeye akiwa kama msemaji mkuu wa kamati hii. Ukweli usemwe ni kwamba kuna kazi mingi ambayo inahitajika kufanyika kati ya leo na tarehe 13. Kwa hivyo hii kamati haitalala. Wale ambao wamepata nafasi ama wametwikwa majukumu hapa wako na majukumu makubwa zaidi, na ni watu wengi. Kunao wale ambao watasimamia upande wa mambo ya kisheria, kuna wale wataangalia mambo ya burudani ama tamasha, kuna wale ambao watasimamia usalama, kuna wale ambao watakuwa kwenye protocol na pia mambo ya kuhandle dignitaries ama wageni waalikwa ambao ni wageni wa heshima, na kuna kazi nyingi ambazo zitafanyika. Lakini vile ambavyo unajua hakuna tarehe ingine, ni tarehe 13. Kwa hivyo haijalishi kama kazi ni mingi, itabidi wale ambao wametwikwa haya majukumu waweze kuwajibika vilivyo, ili tuwe tayari kwa siku hii ambayo ni siku kuu. Yes.
Naam, shukran sana kwa hayo, na ni kwamba umeridhika na kile ambacho umeona hapa kama wanakamati?
Yes, na ni mapema kusema, sasa ni mapema kusema kwa sababu unaona ndio mambo ambayo yanawekwa sasa. Kwa hivyo ni mapema sana kusema, lakini najua kwamba kwa sababu tarehe hii haibadilishwi, lazima kamati itakuwa tayari na wale wote ambao wanawajibika hapa.
Naam, shukran sana.
Najua pia nyinyi wanahabari mtakuwa hapa ili muweze kuwaonesha Wakenya na dunia nzima kwamba Kenya ni nchi ambayo ina amani, na ni jambo kubwa sana hili kwa sababu sio mataifa mengi Afrika ambayo huwa yanapata transition ambayo ni amani na transition ambayo haina bugdha ama vurugu. Kwa hivyo hii ni siku kubwa, sio kwa Wakenya tu, bali kwa bara zima la Afrika na pia dunia nzima iweze kuona kwamba kunayo nchi ambayo ni kielelezo cha amani katika kona hii ya Afrika.
Na bila shaka asante sana kwa kuwa nasi. Huyu ni mbunge John Kiarie tu akisema kwamba ameridhika na yale ameona hapo kama wanakamati, na ni gwaride tu ambalo limeweza kufanyika hapa ni jinsi ambavyo mambo yatakuwa katika siku hiyo, kuanzia kuingia kwa rais anayeondoka hadi atakapokagua lile gwaride kwa mara ya mwisho na kumkabidhi lile ule upanga ambao unakuwa ni wenye kuashiria nguvu ama mamlaka ama hadhi ya kirais, ambapo atakuwa ni mwenye kupokea sasa yule mpambe wa rais atakuwa nyuma yake na sio nyuma ya Uhuru Kenyatta siku hiyo, la alafu kisha atakuwa ni mwenye kukagua gwaride lake la kwanza kabla ya ile bendera ya kirais ama inayojulikana kama presidential standard yake kushushwa na yake Ruto kwenye kupandishwa, ili wawe ni wenye kujua suala hilo jinsi litakavyofanyika. Kumbuka kwamba ni wanajeshi huwa hawaruhusu chochote kile kiende mrama siku ya siku ama siku ya ndovu kumla mwanawe kama wanavyosema Waswahili. Kwa hivyo ni jambo ambalo tumeona likifanyika hapa, ni gwaride ambalo limeweza kupitishwa mbele ya jukwaa na wapo wanajeshi ambao wamechukua mfano ama zile nafasi za jaji mkuu, nafasi ya Rais Uhuru Kenyatta na vilevile kabisa rais anayeingia William Ruto kuwa ni mwenye kuendesha tu shughuli hii jinsi itakavyofanyika siku hiyo ambayo itakuwa ni tarehe 13 mwezi huu. Kwa hiyo kwa sasa tu wanakuwa ni wenye kubadilishana mawazo kuona jinsi ambavyo siku ya leo ilikwenda, iwapo watakuwa ni wenye kurudia tena swala hilo, ni swala zima la kusubiri kuona, lakini hapa ndipo mambo hayo yatakuwa yanafanyika. Gwaride hiyo ya kihistoria itakuwa inafanyika hapa na ni gwaride ambayo bila shaka Wakenya wanasubiri kuona jinsi itakavyokuwa, na kile ambacho pia Wakenya wanakuwa wenye kusubiri kuona jinsi itakavyokuwa ni ile bendera ya kirais ambayo tunajua ya Rais Uhuru Kenyatta ni ya rangi ya samawati ama dark blue, ambayo iko na njiwa ambaye pia vilevile kabisa aliashiria ile nembo ya chama cha Jubilee. Je, bendera ya kirais yake William Ruto itakuwa ni ya rangi gani na itakuwa na michoro gani? Je, kutakuwa na wilbaro ndani yake? Je, kutakuwa na kitu gani ambacho kitakuwa kinaashiria kwamba ni bendera ya rais ama presidential standard? Ni swala zima la kusubiri na kuangazia siku hiyo itakapofika, manake bendera ya Rais Uhuru Kenyatta itakapokuwa ikishushwa, yake William Ruto itakuwa inapandishwa siku hiyo, na ni kitu ambacho Wakenya watakuwa wenye kusubiri kuona, na ni kitu ambacho tayari wanajeshi wanaendelea kunoa makali yao kuhusu swala hilo. Kama anavyosema mkuu wao ni sharpening the arrowhead, kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari. Swali.